Ça sont les jeeps là. Il n'y a plus de place passer. Ils sont bloqués.
Na amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Lakini kama ni mara ya kwanza kuingia na channel hii, uweze kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Hapa tuna habari nyingi sana ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Leo kuna habari nyingi sana tuweze kuambia ya kwamba tumewaandalia mambo mengi, mambo ya Bukavu, vita, uwanja wa vita, Goma pamoja na Kamanyola, Uvira, maeneo mengi sana, Fizi, maeneo mengi sana ya DRC kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo ikaa karibu na sisi uweze kuchukua habari hizi. Asubuhi hatukuweza kurusha taarifa kabisa, tatusamee. Kwa hiyo tumeweza kupata message nyingi sana kwa watu wakiwa wanasema kwamba mbona hujatuma taarifa. Ni kwamba kulikuwa changamoto ya kimitambo kabisa, hakukuwa namna ya kurusha taarifa zozote. Lakini karibu sana kwenye uwanja wa matangazo katika siku ya leo. Studio za Muteba TV zipo, subscribe, like, comment au sabone, utazidi kupata habari zaidi. Tunaanza na habari zetu kwenye tarafa la Fizi ambapo mapambano makali yameweza kuripotiwa tangu jana, tangu kifo cha Makanika alivyofariki, basi mapambano yaliweza kuendelea sana. Lakini tuweze kuambia kikosi cha Makanika wamekufa wengi sana, wamekufa wengi. Makanika kwa sababu yeye ndiye anayejulikana, ndio maana wamemtangaza hivyo, lakini kumekufa watu wote ambao alikuwa nao kwenye kikao hicho ambacho alikuwa nao pale kwenye kikao. Lakini kuna wengine wameweza kupona na wengine wameweza kufa, lakini waliokufa ndio wengi sana. Basi baada ya hapo mapambano, vijana wa Makanika wameweza kukasirika sana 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 kabisa pale Minembwe na kwenda kwenye uwanja wa vita na kuanza kushambulia vituo vyote ambavyo vinapatikana pale Minembwe vya FARDC. Basi baada ya hapo wameanza kushambulia kwa hasira kubwa, bila kusikia mlio wa risasi na bila kusikia chochote, walikuwa na uchungu mkali sana. Basi baada ya hapo waliweza kuendelea mapambano makali, wameweza kupigana na FARDC. FARDC wameweza kuachia mji wa Minembwe, uwanja wa ndege ambao ulikuwa umeshikiliwa na FARDC. Hawa vijana waasi hawa wameweza kukamata ule uwanja, na kwa sasa Minembwe yote inadhibitiwa na hawa vijana wa Makanika. Kwa hiyo habari ndiyo ilivyo, lakini wanazidi kushambulia sana, na hao wanajeshi wa FARDC wao wakiwa wanaanza kujielekeza kwenye tarafa la Fizi, Fizi Centre pale. Kwa hiyo wengi wanakimbia huko kwenye mapambano, lakini sio mbaya sana hali ya mapambano ilivyo kwa FARDC, bali wamerudi nyuma. Kurudi nyuma si kwamba ni kukimbia mapambano. Kawaida ya mwanajeshi ni kurudi nyuma. Yeyote yule huwa anarudi nyuma kisha anajipanga tena kusonga mbele, kwa sababu walivamiwa kwenye vituo vyao na walikuwa hawakujipanga. Kwa hiyo hiyo ndio habari za hapo, kwa mapambano yameendelea sana, lakini tukiacha habari za hapo tutakuja kurejea baadaye tuzidi kuambia habari zingine kwenye tarafa lingine la Uvira, huku mashambulizi makali yakiwa yanaendelea.
Tuweze kuendelea na habari zingine
Tutawapa ripoti vizuri sana kuhusu M23 wako wapi na wanatarajia nini, lakini kabla yote kuna taarifa ambayo tunayo hapa ambayo ni ya kusikitisha sana kwa wanajeshi ambao wanapatikana pale Bukavu. Ni kwamba kabisa kwenye mji wa Bukavu hawa M23 ni wadogo sana, ni wadogo sana, yani wanabakia tu yani kuna maeneo mengine wako 18, mengine 15, ile vile yote ya Bukavu M23 ni wadogo sana kiasi kwamba wameweza kutuma ujumbe au kutuma habari kabisa tuweze watu, vyombo vya habari viweze kutangaza au magrupu ziweze kujua ya kwamba Bukavu M23 ni wadogo sana. Wote wamejielekeza kwenye uwanja wa vita.
Pale kumebaki wachache sana, wachache mno, ni wadogo sana. Kwa hiyo na mpaka vijana ambao wanataka kujiamini, wanataka wafanye kazi hiyo, wote wamejielekeza nguvu zao kule kabisa upande wa Kamanyola. Kamanyola imekamatwa kabisa, ni hiyo taarifa ambayo imethibitishwa. Kamanyola iko mikononi mwa M23. Lakini tukiangalia vita hii ni ya kisiasa kwa sababu hawa M23 sio wengi, ni wachache sana ambao wanaoendeleza na mashambulizi haya, sio wengi wa kushika mikoa miwili, lakini hata wale ambao kwenye mapambano, shamba la mapambano ni wachache sana ambao wanapatikana maeneo yale, na wale ambao wamebaki Bukavu ni wachache sana, lakini wamesogea sana. Kuna maeneo panaitwa Sange, kuna maeneo kunaitwa Sange, wazalendo wako pale, wazalendo wako pale Sange, Uvira wako pale kabisa, wanapambana, wanakuwa wameweka vikosi vyao, ulinzi ni mkali sana. Lakini wa taarifa zetu zinasema kwamba tayari hawa M23 wameshakamata, wameshaingia kwenye tarafa sasa la Uvira, wameshaingia kwenye tarafa sasa la Uvira, hawako tena kule kwenye walikuwa Kamanyola, washaingia sasa, washaanza kamata vijiji vya Uvira, lakini ni bado mbali na vile ya Uvira, sana, wangali mbali na vile au mji mkuu wa Uvira, wangali mbali sana, lakini wameshaanza kukanyaga udongo wa tarafa au ya zone ya Uvira.
Bado mbali
Basi tunapoendelea mapambano hayo yanaendelea makali sana kati ya wazalendo pamoja na hawa M23. Mapambano ni makali sana, yanatokota moto, yanatokota moto, yanatokota moto, moto unawaka bila moshi. Mapambano ni makali sana. Lakini huku tukiangalia hali halisi ya mapambano haya ni siasa, lakini wazalendo wanapambana vizuri sana, wanafanya kazi nzuri kwenye uwanja wa vita, na hawa M23 wanataka tu, wanalenga sana mji wa Uvira ili wakiingia pale, lakini ni kitu ambacho ni kigumu sana kwa sasa kukamata mji wa Uvira kwa sababu wazalendo wamejielekeza maeneo hayo yote. Lakini taarifa ambayo nyingine ambayo tumeweza kuipata, taarifa ambayo tumeweza kuipata katika jioni hii ya leo, kwa wale ambao wako Marekani na kwa wale ambao wako Afrika ni usiku kabisa, saa 4 saa 3 ya usiku, ni kwamba vikosi vya M23 havina nguvu. Vikosi vya M23 havina nguvu, hawana nguvu kabisa, ambayo wanaoendelea nao kwenye uwanja wa vita hawana nguvu kabisa.
No,
vikosi vyote vya M23 havina nguvu kabisa, na mahali ambapo wamekamata hapana nguvu, yaani hawana nguvu kabisa. Kufuatana na taarifa zetu ambazo tumezipata jioni ya leo ni kwamba hawana nguvu. Hata mashambulio yao ambao wanayofanya ni tofauti sana na mashambulio ambayo walikuwa nao Goma na Sake na maeneo mengine. Sasa huku wanaenda wanawaachia nchi kabisa wolela, yaani wanaenda wanawaachia wanaingia. Lakini taarifa ambayo tuko nayo tena ya huyu Masunzu tumepata taarifa zake jioni tena ya leo, bado tunaifuatilia, lakini wanasema kwamba ameweza kukimbia, haiko tena maeneo yale, ameshaacha anauzisha, ameuzisha mikoa, lakini eti amekimbilia Rwanda. Lakini hiyo taarifa bado tunaifuatilia kama channel ya Muteba TV. Tukipata taarifa halali zaidi tutakuja kukwambia, ila kuna watu watasema oh, umetuambia hivi. Tumesema bado tunaifuatilia, lakini imeshatufikia kwamba ameweza kukimbia, haiko tena pale, amekimbia baada ya yeye kufanya mambo yote, na Felix Antoine Tshisekedi ameweza kumuona kwamba yeye hafanyi kazi. Lakini sasa tunakuja kuzungumzia habari ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Hiyo video ambayo tumekuwekea hapo mwanzo ni kwamba ameamua sasa kupambana. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameamua sasa kupambana. Vifaa vingine vingi kama mnavyoviona vimeweza kununuliwa kabisa, na hivi vinafanyiwa kazi ili viweze kupambana kwenye mapambano makali yanayoandaliwa. Na ndio maana si kwamba FARDC hawana nguvu, kwamba serikali hawana nguvu. Tunarejea sasa kuwachambulia habari hii. Hiyo video ambayo mnaiona hapo mwanzo ni vifaa ambavyo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amenunua. Kumbe ana pesa, kumbe serikali ina pesa, na hivi amezamiria sasa kupambana na adui.
Amezamiria kwa sababu hii vita ni ya kisiasa sana. Wale watu wote ambao walikuwa pale, so wale ambao unakuta wanakufa kwenye vita sasa hivi washaona wasaliti ni wanani. Si kwamba Bukavu itashindwa kugombolewa, itagombolewa vizuri sana. Uwanja wa ndege hakuna ulinzi. Uwanja wa ndege wa Bukavu Kavumu hakuna ulinzi, pako wazi. Wameacha wanajeshi kama 10 tu ndio wako pale. Bukavu pale mjini ni hawafiki hata 50, hata 50 hawafiki. Uwanja wa vita kwenye wako wanapambana hata 500 personnes hawafiki kwenye uwanja wa vita, ni wadogo sana. Sasa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameandaa vita, ameandaa vikosi. Wakati alikuwa amebakia kimya, amekwenda kununua vifaa Urusi, vifaa ambavyo mko naona biko pale mbele yote, na bado ni vingi sana. Vifaa ameenda kubishushia Urusi, na hivi anaandaa vita kati ya yeyote ambaye ni msaliti wa nchi. Na ndio maana wazalendo wako pale, watapewa vifaa vingi, vikosi vingine vya wanajeshi. Kuna vikosi vingi vilienda kusomea nje ya nchi, vipo havijaanza kazi maalum, vitakuja kufanya operation. Goma itakamatiwa, itarudia mikononi mwa serikali kwa nguvu, vipande vishuke, itakamatiwa kwa sababu wameshaandaa. Watu walikuwa wanasema kwamba kwa nini Felix haiko anazungumza, iko kimya juu ya nini? Yeye anapanga mipango yake. Goma itakamatiwa mzuri sana, kwa sababu hivi ukiangalia wazalendo wameshasambaratika. Yaani siri yenyewe kwa hapa ni kwamba wanawaacha wasambaratike, waende huko, wengine waende milimani, wengine wajisifu tumekamata maeneo, watabakia wachache sana, kwa sababu gisi wanavyozidi kutanua, gisi wanavyozidi kwenda mbele, kuchukua mikoa, ndivyo wanavyozidi kubakia wadogo. Sasa watakuja kuwakusanya, kwa sababu ukiangalia pale Goma ni wachache tu ambao wanawashabakia, sio wengi. Watu wa Goma ni wadogo, wale M23. Ukitoka Goma mpaka Bukavu pale katikati hakuna M23. Umeshaona hakuna M23 kwa sababu vyombo vyetu vimeweza kunasa habari hizo zote. Pale katikati hakuna M23. Minova pale ni wadogo sana ambao wameacha tu pale waangalie angalie mji tu na amani. Na ukija sasa uwanja wa ndege wa Kavumu hakuna kitu. Ukija Bukavu hakuna watu wa Bukavu wako hapa. Ile mirongo yenyewe mlikuwa mnaona hawa M23 wanapita, mnaiona? Hakuna, ni wadogo wadogo tena wanabaki kwenye zile ofisi za serikali. Ukishatoka pale Kamanyola waliikamata hivi tena wanaiacha. Bote wanaelekea mbeleni, wanakamata pata vijiji, wanaacha wadogo wadogo, na ndivyo wanavyoenda wanabakia wadogo. Serikali au Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo iko na acha wasambae waende hata Kalemi bafiki, watakuwa wameshabakia wadogo sana, kwa sababu tunajua hata wale wanajeshi wa Rwanda sio wengi. Rwanda atazidi kuleta wale wanajeshi wake mle Kongo, waende kusaidiana, Rwanda inabakia wazi. Hapa kuna pigo ambayo imeandaliwa ambayo kabisa watu watalia kilio cha kusaga meno. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameshaandaa vita nzuri na vifaa ambavyo tumeweza kuwawekea hapo hapo kasiri kadogo hapo. Manake wanaacha tu Rwanda ipeleke wanajeshi wake wote waingie Kongo. Wote waingie Kongo, Rwanda ibaki wazi. Alafu hawa wakiingia sasa mle Kongo wanakuwa wanakamata kamata mikoa yote vile, tena wataanza kuwa wadogo wadogo. Sasa kikosi kitakachoshuka kwa kuja kusafisha ni kimoja tu, na vifaa mshaviona hapo mwanzoni. Channel ni Muteba TV itazidi kuletea habari ambazo tunazichambua, tunazitengeneza vizuri ili msikilizaji wetu aweze kuzipata. Ni kama ni mara ya kwanza kuingia na channel hii ni Muteba TV, subscribe, like, comment au sabone kwa lugha ya Kifaransa hiyo. Kwa hiyo tunaendelea na habari hizo. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameweza kuongeza wanajeshi wengi sana, ameweza kununua vifaa vingi kutoka Urusi na kama mnavyoviona viko hapo mwanzoni. Na hiki kikosi chote ambacho mko naona hapa ambacho tumeweka hapa ni Minembwe hapa, waliweza kushambuliwa na wamebaki wachache sana hapa, na hata kama wamesema wamekamata Minembwe, Minembwe pale hawawezi wakaishika, bali tu ni vurugu ambazo wamefanya pale. FARDC walishambuliwa bila kutegemea, wamewavamia kwenye makambi zao. Kwa hiyo wamejitoa kidogo, lakini watarudi tena kwenye uwanja wa vita ili kazi isonge mbele. Kazi ya wazalendo inayoendelea, huyu kiongozi wa wazalendo wote ambaye jina yake mzee wetu Yakutumba amesema hivi, Hakuna M23 atakayefika Fizi, hakuna M23 itakayofika Baraka, hakuna. Na ndio maana yeye anatoka wale wa milimani kule Minembwe, anawaachia tu FARDC, wanajuana. Maimai haiko kule, vikosi vya wazalendo haviko kule. Kwa hiyo ndio maana aliacha kule, anawahi huku Bukavu na atakamata Bukavu kwa sababu Bukavu inabaki wazi. M23 wanaenda kwenye mazingira mengine, lakini wanaacha Bukavu wazi. Kwa hiyo kama channel ya Muteba TV inazidi kukupa habari zingine zinazoendelea. Burundi, wakimbizi ni wengi sana ambao wametoka pale Uvira au Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wameingia Burundi wengi wengi, wameingia kukambi, kambi imejaa, lakini ni wanawake wengi, ni wanawake na wazee, lakini vijana wote wamezuiliwa, hawatoki. Vijana wote hawatoki pale Kongo, wanabaki ili wabaki wanachunga nchi yao, wanabaki wanapigana kwenye nchi yao. Kwa hiyo Burundi imeweza kupokea watu wengi sana, lakini kuna maonyo ambayo yanasikika, ni mambo mengi sana ange sana Burundi kupokea wakimbizi kwamba wanatoka Kongo, unapokea wengi ni M23, wengi ni M23. Kwa taarifa zetu, vyombo vyetu vya habari ambavyo vimenasa habari hizo na mazungumzo hayo, wengi unaopokea hapo Burundi ni M23, na ndio maana Burundi inapokea wazee tu na wakina mama, lakini wengi wao vijana na nini ni M23 ambao hawakimbii vita wala wanaingia Burundi, watakuwa wengi sana, ili wakikamata Uvira walianzishe Burundi. Kwa hiyo Burundi, serikali ya Burundi iwe makini kabisa kwenye vyombo vyetu vya habari ya Muteba TV, tumeweza kuwakilisha habari hizo ambazo zinaendelea. Lakini wazalendo pia wamekazana, wamekazana kabisa. Nafikiri vifaa watavipata kwa sababu mshaona Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameshanunua vifaa vingine vile ambavyo vimekamatwa pale vimebaki, kwa sababu wale wazalendo lazima watapewa vifaa na vifaa vitasonga mbele, vitafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo kwa nini M23 hawajakamata Uvira? Hawajakamata Uvira, wao walikuwa wanajua kamata tu Bukavu pale Uvira na kupita na kwenda Kalemi, walikuwa wamepewa siku 3, lakini tukiangalia sasa hivi tangu wakamate Uvira imeshakuwa karibuni wiki 2, ishakuwa desmene hivi, lakini hakuna kinachoendelea, wako tu pale. Yaani wamepata moto mkali wa wazalendo maeneo yale. Kwa hiyo tunavyoendelea na habari zetu, wao wameshindwa kuendelea kwa kasi ambayo walikuwa nayo, na ni kweli watapotezewa muda pale, hawataenda jinsi walivyokuwa wanategemea kwa haraka haraka, kwa sababu wazalendo wapo makini na kwa sasa wanasubiri. Endelea kuangalia channel ya Muteba TV na uzidi kuangalia video mpaka mwisho, kwa sababu utaelewa. Kuna wale ambao wanaangalia video tu kipande alafu hajamaliza, hajasikia mwisho ni nini, anaandika comment ambazo haziendani hata kidogo na matangazo yetu ya Muteba TV kwenye studio zetu za Muteba TV. Kwa hiyo tunapoendelea na habari zetu ni kwamba tunakamata sasa habari zingine pale Sebele ambapo mapigano makali yameripotiwa tena kati ya FARDC pamoja na Maimai pale, kwa sababu Maimai wanataka silaha na FARDC wengi wao wanakataa kutoa silaha, wanapambana. Ndio maana tunasema ni vita ya siasa. Vita inapigana huko Malubero, huko maeneo ni mengi sana ambako kunakopigana. M23 inataka iende ikamate tena Butembo. Ya, sasa wanajigawa sana, wanasahau ya kwamba ni wadogo, sio wengi. Wanapozidi kusambaa ndani ya Kongo ndivyo wanavyozidi kuwa wadogo. Watashangaa maeneo mengi, kwa sababu maeneo ambao wanakamata wanaacha wazi, maeneo ambapo wanakamata wanaacha wazi, wanakamata wanaacha wazi. Sasa ile wazi, serikali itarudi pale, ya serikali itarudi pale, kwa sababu na ndio maana taarifa zetu imesema FARDC watakamata tena Bukavu na watakamata tena Goma vizuri sana, kwa sababu wazalendo hawa wa M23 wanazidi kuwa wadogo, wanasambaa Mkongo mzima, wanakuwa wadogo wadogo, kwa sababu umeshakamata mji. Unaona jinsi walivyofanya ulinzi pale Goma, walikamata Goma na wakakuja wengi wakakala pale, hiyo iliogopesha sana. Lakini kwa sasa tena wanakuwa wanatoka tena, wamekuja Bukavu na wanazidi kwenda. Serikali inazidi kuangalia hiyo kazi ambayo inayoendelea. Channel ya Muteba TV, taarifa zetu zingine zitakuja muda sio mrefu.
Tumekurushia hizo kwa sasa, ni habari kwa urefu, lakini pia kuna habari kwa ufupi. Wale ambao Marekani saa 2 kamili ya jioni utapata habari zingine, na wale ambao Afrika wataipata wakiwa usiku. Chao.